Msikilizaji, sasa ni wasaa wa kusikiliza dakika 5 za kamanda kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley. Habari za asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Tabora ikoje?
Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari salama kabisa. Napenda kuwashukuru wananchi wa Tabora wanaotupa ushirikiano mkubwa wa jeshi la polisi, wanatupa taarifa mbalimbali tunazifanyia kazi. Tuna mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na taarifa za wananchi. Kuna tarehe 18 mwezi wa 3 kwa kama majira ya saa 8:15 tulipata taarifa huko maeneo ya mtaa Store, kata na tarafa ya wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ana vifaa vya anauza vitu vya wizi.
Ndio kamanda, tunakusikiliza.
Huyu anaitwa Filomena Joseph, ana miaka 14, anaitwa Filomena Joseph, ana miaka 44. Huyu mama anaishi maeneo ya Store, kata na tarafa ya wilaya ya Igunga. Alikamatwa na polisi na alikutwa na beti ndogo za sola 94. Yaani alikutwa na beti ndogo za sola 94, vifaa vya umeme, taa za magari, kompresa. Vyote hivi vinadhaniwa kwamba ni mali za wizi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea, ikikamilika atapelekwa mahakamani. Vile vile tulifanikiwa kukamata mirungi, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3 saa 8 huko maeneo ya Nzega Road, kata ya tarafa ya Igunga. Askari walipata taarifa, alifanikiwa kumkamata mtu anaitwa Juma Mrisho, ana miaka 28, Msukuma, mkazi wa Nzega, akiwa na wenzake wawili. Wote kwa pamoja wamekutwa na mirungi bunda 5. Tumeendelea kufanya misako mbalimbali. Baada ya kupata taarifa, tutafanya uchunguzi, tukikamilisha uchunguzi na hatimaye atafikishwa mahakamani. Napenda kuambia wananchi wa Tabora watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, tupate taarifa mbalimbali, tutafanyia uchambuzi na kuweza kuwakamata na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama zaidi.
Asante sana kamanda, tukushukuru na tukutakie siku njema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.